Tumeweka pesa bilioni 260 ambayo tutatumia katika hizi mabarabara zetu, na sasa tunakusanya ushuru, ndio nimekuja hapa leo. Hii barabara yenu kutoka maili 10 hapo kuja Subuku kuja hapa Shamata.
Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aende asiende?
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto tayari amewasili kule Mlima Kenya na siku ya leo yuko kule Nyeri ambako anatarajiwa kuanza ziara zake za maendeleo siku ya kesho. Na akiwa kule Nyeri ambako ni manyumbani kwake Rigathi Gachagua, kwa upande mwingine naye Rigathi Gachagua yuko kule Kiambu County ambako anaendelea kufanya kampeni zake kinyume na William Samoei Ruto, na ni kama anaendelea kuandaa ground vile ambavyo itakuja kumkataa William Samoei Ruto na zile ahadi zake, zile fake promises ambazo amekuwa akiwaahidi. Tayari William Samoei Ruto aliwaahidi hao watu wa Mlima Kenya mambo ambayo atawafanyia. Aliwaahidi barabara, akawaahidi maendeleo, na sasa William Samoei Ruto anarudi kule bila kuwafanyia chochote. Rigathi Gachagua amesema ya kwamba kule Mlima Kenya William Samoei Ruto bado hajaanza kufanya chochote, na ile miradi ambayo iko kule ni miradi ambayo ilianzishwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo huyu William Samoei Ruto akienda kule Mlima Kenya kwenye hizi ziara zake za maendeleo, hakikisha kwamba anazindua miradi mipya, miradi ambayo yeye mwenyewe alianzisha, bali asizindue miradi ya viongozi wengine.
Si umesikia rais anakuja hapa? Anakuja huo? Anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa Mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani? Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Lakini usikuje kudanganya watu ya Mlima Kenya. Ati leo jioni ameita Inooro na Kameme akuje kudanganya nyinyi. Mtamusikiza? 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 Ni moto wa maheni katu wa maheni. Ni wa maheni katu wa maheni. Erwo andu aria urahenagia riu ucarie ndigo ingo cia gwika atia? Nĩ ndakena mũndũ wa Wangige. Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere. Tũmie ũguo. Tũmie ũguo. Muko tayari kwa chama yetu mpya? Mwezi wa 5. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aende asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Wangige. Thank you very much.
I have heard and I hear there are all intentions and all necessary arrangements done that His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Ruto, will be in Nyahururu. And we are addressing you from Nyahururu. He will also be in Nanyuki. We want to say, for the avoidance of doubt, that we have only one president called William Ruto because ameapishwa kupitia katiba. And the same constitution he used to be sworn in is the same constitution that I'm invoking and every other citizen of Kenya is invoking. And you'd like to invite the His Excellency William Ruto asikuje kutupatia hekaya za Abunuwasi. We don't want empty rhetoric. We don't want more promises. We want him to come and be accountable to the Laikipia voter, what he has done in the half term of the 5 years he has been given to reign. We are in the year of 2025. You had the year 2022, 2023, 2024, and in the year 2025.
We want to remind you a few things lest you have forgotten. You promised us Nanyuki Rumuruti Road at a cost of 5 billion. We want you to come and highlight whether there is any money that have been allocated, passed in the budget, after the designs were done for Nanyuki Rumuruti Road. Remember, Rumuruti is our county headquarters, and you have kept promising us that if you become a president, you do that road. Number two, we want to remind you about Maina Estate. You promised us green cards and what we call title deeds. We want you to come to Nyahururu and come with your Minister for Lands, Alice Wahome. Bring us title deeds to the people of Maina. They voted for you and you promised them title deeds in your first year as a president. We want to remind you about your pledges and promises to the people of Majengo in Nanyuki and Liki in Nanyuki. Bring us our title deeds. We have seen you issue out title deeds in Northeastern, and we don't have a problem. We are only asking when is our turn, because you told us if we vote for you, you will give us those green cards, including that of Shalom in Gobit Omererie. You came to Gobit Shalom and pledged that you issue those IDPs, the former IDP people who are resettled there. You pledged to them that you bring them green cards so that they are able to own their parcels of land. And if that is not honored and is not highlighted in your tour, it remains a fake promise, and that now warrants you the name we are calling you, Kaongo, because you have been giving empty pledges.
Viongozi mbalimbali kutoka kule Mlima Kenya wamekuwa wakimuonya William Samoei Ruto asipeleke empty promises kule na asiende kuwadanganya watu wa Mlima Kenya. Yale mambo ambayo aliwaahidi kwanza aweze kuyatimiza. Tayari ni nusu katika uongozi wake wa huu muhula wa kwanza, na kwa hivyo wanatarajia William Samoei Ruto aanze kuwatimizia yale mambo ambayo aliwaahidi kuwafanyia pale mwaka wa 2022. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, mambo ni magumu sana kwa upande wa William Samoei Ruto, ukizingatia kwamba Rigathi Gachagua yuko pale na ako na uchungu sana kwa vile ambavyo alitolewa ndani ya serikali kwa kufanyiwa impeachment. Na sasa hivi huyu Rigathi Gachagua ni kama ndio anaongoza opposition dhidi ya William Samoei Ruto pale Mlima Kenya. Sasa hivi William Samoei Ruto atakuwa anaendeleza ziara zake kule Mlima Kenya za maendeleo, lakini naye Rigathi Gachagua kwa upande mwingine atakuwa anaendelea kuharibia serikali ya Kenya Kwanza, atakuwa anaendelea kusema vile ambavyo huyu William Samoei Ruto alikuwa akiwadanganya watu wa Mlima Kenya atawafanyia maendeleo, lakini mpaka sasa hakuna jambo lolote ambalo limeweza kutendeka. Ground sasa hivi yote iko kwa upande wa Rigathi Gachagua, na hata Rigathi Gachagua ndio maarufu sasa hivi kumshinda huyu William Samoei Ruto pale Mlima Kenya. William Samoei Ruto hatujui vile mambo itakuwa siku ya kesho kuanzia kule Nyeri ambako ndio manyumbani kwake Rigathi Gachagua, akielekea maeneo ya kule Mount Kenya East ambako ni kwa naibu wa rais Kithure Kindiki. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.